Kufuata wachumba, kwa sababu mtu anajua ukioa Watanga basi wewe mambo ni mazuri, kwa sababu mapenzi ndiko yalikozaliwa. Wasukuma, Wanyantuzu, Wahaya, Wagogo, Wangoni, kila mmoja walikuwa wanapapatikia wanawake wa Tanga kwa sababu ya mahaba. Tanga ilikuwa ni kila kitu. Lakini leo hata dada zangu wa Tanga watu wanawakimbia kwa sababu wanajua ukioa mwanamke wa Tanga ni mzigo, kwa namna ambavyo maisha ya watu wa Tanga yalivyo. Hata yale maanjumati, watu waliokuwa wanatafuta maanjumati, leo mtu anaona bora akatafute kwingine kuliko kuchukua mwanamke wa Tanga, kwa sababu hayo maanjumati gharama yake itakuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu ya ndugu, jamaa, mashemeji, wakwe na kadhalika. Nimezungumza hiyo mara nyingi, kila nikija Tanga ninatoa huo ujumbe. Ninawaomba mtuunge mkono. Ninawaomba sana mtuunge mkono. Mna kila sababu. Tanga ndio mkoa pekee nchi hii umeimbiwa mpaka wimbo. Tanga kunani? Mpaka wimbo. Hakuna mkoa mwingine ulioimbiwa wimbo. Tanga kunani jamani? Ninawaomba. Mheshimiwa Lema alivyokuwa akizungumza, mimi nina kijitabu hiki huwa ninakipenda sana, Sera za Chadema. Amezungumza kuhusu afya, amezungumza kuhusu elimu, amezungumza kuhusu kilimo, amezungumza kuhusu viwanda na uzalishaji. Alipozungumza nikakikumbuka, akasema hebu nileteeni, au kuna vitu haviko sawa. Tumezungumza sekta ya elimu, namna ambavyo Chadema tunathamini na tuko tayari kuwekeza kwa nguvu zote, kwa bidii zote, kwa juhudi zote katika elimu. Maeneo makubwa matano ambayo tunasema tutayangalia: suala la ubunifu na ugunduzi, suala la mitaala inayoangalia halisia wa nyakati na mazingira mahalia, suala la maslahi ya walimu na watumishi katika sekta ya elimu, suala ya mazingira inayotolewa elimu na ushirikishaji wa sekta binafsi katika sekta ya elimu. Na jambo la mwisho, utaratibu wa ufuatiliaji, usimamizi na tathmini katika ubora wa elimu. Chadema tunaamini katika ubora wa elimu, sio bora elimu, hoja ambayo imejengwa vizuri na Mheshimiwa Lema, kwamba anayekwenda shule akitoka ana kitu gani? Tunaamini ubora wa elimu wa mtoto wa Kitanzania sio tu utamwezesha kumudu maisha yake ndani ya Tanzania, lakini ataweza kuyamudu maisha hayo popote duniani. Leo ukienda mataifa yote duniani, wamejaa Wakenya, wana ajira kila mahali, wamejaa Waganda, wana ajira kila mahali, wamejaa wa Nigeria, wamejaa South Africa, wana ajira kila mahali, kwa sababu ya ubora wa elimu yao. Inawajengea uwezo wa kuyakabili maisha popote walipo. Leo tukiulizana, Zanzibar tu hapo kwetu, sekta utalii hapo tu, ukenda wamejaa Wakenya, wamejaa Wahindi, kwa sababu elimu zao zinawajengea uwezo wa kuitafuta ajira na kuimudu ajira kwa ubora unaotakiwa na mwajiri popote duniani ilipo. Sisi tunakosea wapi kwenye sekta ya elimu? Leo lugha ya Kiingereza, mimi ni Mswahili na sina mashaka na ubora wa Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza ndio lugha ya kupambania maisha duniani. Hata hapa Tanzania leo, nenda kwenye makampuni makubwa, hutohojiwa kwa Kisambaa, kwa Kidigo, kwa Kibondei, wala hutohojiwa kwa Kiswahili. Utajaribiwa uwezo wako kwa Kiingereza, kwa sababu hata hao watakaokuwa wanakufanyia usaili wa kukupa hiyo ajira, na wao pengine hata sio Watanzania. Sasa unaweza vipi kumudu nafasi hizo kama hata lugha ni tatizo? Tunazungumza kuhusu ubora wa elimu yetu, ndugu zangu. Tukiendelea kucheza na ubora wa elimu yetu, tuna Kuzalisha vizazi vya umasikini, vizazi ambavyo uwezo wake wa kumudu maisha ya mahalia na nje ya hapo kwao uwezo unakuwa ni mdogo. Leo nenda, hata kama ingekuwa ni kilimo, tunapaswa tuwe na wataalamu waliobobea kweli kweli kwenye afya, kwenye uhandisi, kwenye kila eneo. Ni ubora wa elimu yetu. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, amezungumza kuhusu afya. Wakati wa kampeni nilikuwa ninawaambia afya sio majengo, afya ni huduma. Kwa tunaamini katika utoaji wa huduma bora za kisasa ili kulinda afya ya Mtanzania. Unapolinda afya ya mwananchi, unamuongezea uwezo wa kulitumikia taifa na familia yake. Usipoilinda afya yake, utaingia gharama kubwa kama serikali kumhudumia, na hatimaye inazorotesha pia familia yake. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu watu wa Tanga, endeleeni kutuamini. Chadema ni watu tunaoamini katika mrengo wa kati kulia katika siasa. Chama cha Mapinduzi wanaamini katika ujamaa. Na hapo ndipo anakuanzia tofauti kubwa ya kifikra kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu ni wajamaa. Sisi tunaamini katika mrengo wa kati kulia duniani, kwa sababu siasa za dunia zimegawanyika katika makundi kadhaa. Sisi waumini ambao ni wa mrengo wa kati kulia tunaamini katika uhuru, uwajibikaji, utawala bora na uwazi. Kwa unapoiona Chadema mahali, elewa yeyote aliye Chadema ni muumini wa uwajibikaji na utawala bora. Ndio tafsiri yake wao binafsi kwamba ipe uwezo, ijengee uwezo sekta binafsi kwa kulinda haki za wananchi wako. Hatutokataza wawekezaji Tanzania wa Chadema, lakini anapokuja lazima ajue uwezo wa kulinda haki za Mtanzania kabla hajalinda haki ya mtu anayetoka naye huku anayetoka. Ndiyo falsafa ya Chadema. Ndipo tofauti yetu na wao. Ukija njoo, tutakupa ardhi, lima, lakini vipuri nunua Tanzania. Watumishi wa Tanzania, malipo mazuri walipe wa Tanzania, tukiamini kitu ambacho kitaendelea kuzalisha na kutuondoa katika umasikini wa kipato. Kwa hiyo ninawaomba na kuendelea kuwaomba ndugu zangu, muendelee kutuunga mkono. Muendelee kuiunga mkono Chadema, muendelee kuiamini Chadema. Leo tulikuwa na mikutano 7. Tumeanzia Tanga mjini, tumetoka tumekwenda Mwakijembi. Tumetoka huko tumekwenda Duga, Daluni, Amani, Maramba. Sasa hivi mwenyekiti yuko Mkanyageni, kule kwetu Pemba, na sisi tunayo Mkanyageni. Na anakuja hapa. Tunafanya nini? Tunazunguka kwenu, ikiwa ni operation tuliyoanzisha mwaka jana. Mwaka jana tulianzia mkoa wa Kigoma, tukaenda Katavi, tukamaliza na Tabora. Tulivyotoka tukaenda Kagera, tukaenda Geita, tukaenda Mwanza. Tulivyotoka tukaenda Shinyanga, Simiyu, mkoa wa Mara. Tulivyotoka tukaenda mkoa wa Rukwa, tukiwa tunaingia Mbeya mwezi wa 11, mvua zikawa kubwa. Mamlaka za anga na watu wetu wa vyombo hivi wakatushauri sio wakati mzuri wa kutumia chombo hiki kwa operation. Tukapumzika mpaka mvua zimeisha. Mvua zimeisha, tukaiacha na mwezi wa Ramadhani ukaisha. Tukaacha sita zake zikaisha. Sasa tumerudi tena na operation hii. Tumeanzia mkoa wa Arusha. Tumetoka Monduli, tumekwenda Longido, tumekwenda Ngorongoro, tukaenda Mbulu, tukaenda Babati, tumeenda Kiteto, tumekwenda tukaanza mkoa wenu wa Tanga. Tumeingia Kilindi, tumekwenda Handeni, tumekwenda Pangani. Jana tumekuwa Tanga mjini, leo tuko Mkinga na Muheza, kesho tuko Muheza, Korogwe na Bumbuli. Tukitoka Bumbuli Lushoto, Lushoto Mlalo, tunawaaga watu wa Tanga, tunaingia Kilimanjaro. Same Mashariki, Same Magharibi, Mwanga, Rombo, Vunjo, Moshi mjini, Moshi vijijini, Hai, Siha. Tunawaambia ndugu zetu, mna mapafu mje? Tunawauliza, mna mapafu mje? Wanayo? Wanayo mapafu ya kutufuata? Na tumewaambia mwaka huu Hatutaki nare nare. Yale mambo ya Pep Guardiola, wale wanaoangalia mpira, si ndio? Maana Pep Guardiola yeye anataka kashika huyu, kashika yule, kampa yule. Hatutaki. Tumesema safari hii tutakwenda na Mourinho style. Chapa moja, toa shambuliaji, ingiza viungo, dakika 90 unahangaika kuchomoa, Mourinho anaondoka na tatu muhimu uwanjani. Wewe baki na nare nare zako. Na moja tumeshawaingiza tayari, uongo? Halijawaingia? Halijawaingia? Limewaingia. Tutalilinda hilo moja. Hatuhitaji ngoma hii. Mechi ya majaribio tumewaambia Novemba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ndugu zangu, mjiandae, mwaka huu inyeshe isinyeshe, hatuweki mpira kwa pani. Tutapambana bega kwa bega, kisigino kwa kisigino, goti kwa goti, mdomo kwa mdomo, nani hino kwa nani hino, mwaka huu mpaka kieleweke. Wala msidhani watu wa Muheza kwamba tunatania au kwamba eti uchaguzi huu eti tutawaachia. Hawa hawaachiliki hawa. Hawa ni kupambana nao, si ndio? Kwa hiyo tutapambana nao. Mjiandae. Litakuja daftari la kuandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa. Litakuja. Jitokezeni kwa wingi, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Uchaguzi ni namba, na Chadema tunataka tuanze na namba kwenye serikali za mitaa. Tunawaomba sana mtoe ushirikiano, mjitokeze, mwende mkajiandikishe. Tusubiri kipyenga kipulizwe. Linaloendana na hilo, wale wote ambao wanadhani wana uwezo, wamejipima, wako tayari kuwa wenye viti wa serikali za mitaa kupitia Chadema, wako tayari kuwa wenye viti wa vijiji kupitia Chadema, wako tayari kuwa wenye viti wa vitongoji kupitia Chadema na wajumbe wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Wakati ni huu, jitokezeni, jiandikisheni. Tunahitaji tuwajue mapema, tuwapime mapema, tuwachunguze mapema, tuwaandae mapema, tuwatangaze mapema na tuwapeleke kwa wananchi mapema, wawajue kabla ya siku ya uchaguzi, ili watu wajiandae, wajue yule ndio tunamsubiri kumpa kura zetu kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa au kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji au mwenyekiti wetu wa kitongoji. Jitokezeni, mjiandikishe kwa viongozi wetu. Hivyo hivyo kwa wale wanaotaka uchaguzi wa mwakani wa ubunge, urais na maudiwani, waanze kujitokeza sasa. Ninajua tunao kadhaa, lakini pengine na nyie huko mpo. Wakati ni sasa, jitokezeni mjiandikishe. Tukimaliza huu mchezo wa majaribio, tunaisubiri fainali yenyewe mwakani 2025. Hapo mzee, unajua bwana, hawa jamaa hao bwana, hawa jamaa basi tu. Yaani hawa jamaa basi tu. Wewe fikiria miaka mitano walivyotuvunja nguvu na kutukaba makoo, lakini ngoma imenyanyuka, utafikiri vile ngoma haijasimama kwa kipindi cha miaka mitano. Na hapa ndipo hofu na mashaka yao yalipo. Hawa jamaa wanakula nini hawa? Hawa jamaa wanawalisha nini Watanzania hawa? Hatuwalishi kitu, ni kwa sababu tunawaambia juu ya haki zao na tuko tayari kuzilinda na kuzitetea haki zao kwa ajili ya maendeleo yao na vizazi vyao. Hiyo ndio tofauti yetu na wao. Kwa hiyo ninawaomba sana tujiandae na uchaguzi wa serikali za mitaa. Linaloendana na hilo nilisema haraka haraka, maana najua mwenyekiti hana dakika 5 za kutua hapa. Ni kwamba tupo kwenye zoezi maalum la uchaguzi wa ndani ya chama linalohusisha kukusanya taarifa za wanachama wetu, ambalo zoezi tunaloliita grassroots fortification, ungomeshaji wa chama ngazi za chini. Tunao wataalamu wetu hapa wamekuja, tumeleta mtaalamu kutoka makao makuu ya chama, mtaalamu wa mifumo ya kidijitali anayekusanya taarifa za wanachama wetu akishirikiana na viongozi wenzetu wa kata, wa majimbo na wa mkoa kuhakikisha kwamba taarifa za wanachama wetu tunazisajili kidijitali. Ninawaomba sana, kama mpaka leo hujasajiliwa, kama mpaka leo huna kadi yako, baada ya mkutano huu bakini msajiliwe.
Ili tuweze kuwa na taarifa sahihi za wanachama wetu kwenye kila mtaa, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji. Na ndiyo dhamira ya programu yetu hii. Nimewaambia siasa ni namba na uchaguzi ni sayansi. Na sayansi yetu ya namba inaanzia kwenye wanachama wetu, kwamba mtaa huu tuna wanachama wangapi, wamepungua wangapi, tuongeze wangapi, na hao waliopo tuwape taarifa vipi, tuwashirikishe mikakati ya chama vipi, tuwashirikishe taarifa za kiuchaguzi vipi, kwa mifumo ya kidijitali kupitia simu zenu za mkononi. Kama ambavyo leo huwa mnapokea taarifa kutoka jeshi la polisi, si ndio? Wanawaandika usikubali kutoa taarifa zako za siri za miamala, au kama kuna jambo la miamala ulielewi, toa taarifa polisi. Hivyo hivyo tunakokwenda mtakuwa mnapokea ujumbe umeandikwa tu pale Chadema, fulani bin fulani, kesho ni kupiga kura, toka wewe na mkeo na watoto wako mkaipigie kura Chadema, kwenye kura, kwenye simu zetu za mkononi. Asante kamanda. Kwa hiyo ninawaomba sana mtoe ushirikiano kwenye zoezi letu hilo. Muandikishwe tuweze kuwajua, muandikishe tuweze kufahamiana na tuweze kujua wanachama wetu, ili popote anapopata na shida tuwe tayari kuweza kuwasaidia. Linaloendana na hilo, ndugu zangu wa Muheza, ni lile la kulipia ada zetu za wanachama. Nendeni mkalipie ada zenu za wanachama shilingi 2500. Ninajua kwa hali ya maisha yetu tunaweza tukaifikiria sana shilingi 2500, lakini wakati unaiona 2500 ni nyingi, hebu angalia hali yako na ya familia yako. Kama ambavyo tunakwenda misikitini tunatoa sadaka kwa sababu ya kulinda imani zetu za Kiislamu, kama ambavyo tunakwenda makanisani tunatoa sadaka kwa sababu ya kulinda imani zetu za Kikristo, kama ambavyo tunanunua jezi za Yanga, naziona hapa ingawa la au unajua wanauzauza buku mbili mbili, buku tatu tatu, lakini naziona za Simba zikiwa kwenye ubora wake, ambazo tunazinunua kwa bei kubwa sana kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Hebu Simba tunyoshe mkono juu kidogo. Hebu Simba hatuko vizuri. Tuko vizuri. Uongo ndugu zangu? Uongo? Kwa hiyo tunanunua jezi za Yanga kwa sababu tunaipenda Yanga yetu. Unaponunua jezi ya Yanga ndio umechangia maendeleo ya Yanga. Asikudanganye mtu, hakuna fedha inayoingizwa ambayo hairudi. Tunapokwenda kwenye vibanda kuangalia mpira wa Yanga, ndivyo tunaifanya Yanga inakuwa tajiri, kwa sababu Azam anauza vingamuzi, Azam akiuza vingamuzi anatoa mgao kwa Yanga, Yanga anapata fedha za kununua wachezaji kwenye chuo cha kufundisha wachezaji Simba Sports Club ya kimataifa. Hivyo hivyo kwa Simba. Hivyo hivyo kwa Simba. Simba hatubanani banani sana kwenye vibanda umiza. Simba tunacheza na remote tu majimboni kwetu, tunaangalia mpira wa kimataifa, huwezi kwenda nje nje. Kwa vile vile tunaponunua vingamuzi kuangalia Simba, tunaponunua jezi za Simba, mgao wa jezi ya Simba uliovaa unafika mpaka Msimbazi pale kwenda kulipia kocha na kwenda kununua wachezaji. Kwa hiyo hivyo hivyo tulinde imani zetu za mageuzi na mabadiliko kwa kuchangia sadaka yetu ya shilingi 2500 kwenda Chadema ili tuweze kumudu chama hiki kiendelee kuwa imara, kiendelee kuwa madhubuti na tuwe na uwezo wa kuwafikia wananchi wengi zaidi kuweza kupeleka neno la ukombozi. Ninawaomba sana, ukilipa 2000 yako na 500 unapewa kadi yako ya kisasa ya kidijitali ambayo utakuwa una uwezo nayo ya kufanyia mambo yako mengi sana. Naona chombo hicho hapo. Chombo hicho hapo. Naomba tulivyokaa hivyo hivyo tutulie, tusiwe na wasiwasi. Vumbi likiwa jingi fumba macho. Maanake kuna majani majani hapa. Chombo hicho hapo. Mwamba anaunguruma. Si ndio? DJ subiri DJ. Wacha watu waiangalie. Hiyo ndio Land Cruiser ya Freeman Aikaeli Mbowe, mwamba wa siasa. Yaani unaiona mashine hiyo? Hiyo ndo anaruka nayo nchi nzima, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo. Sasa nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu, punga peleka haya moja, kushoto, kulia, kushoto, twende.
Kushoto kulia, nyosha mkono juu, nyosha mkono, nyosha mkono juu, usisogelee, nyosha mkono juu, nyosha, nyosha mkono juu. DJ mwamba tuvushe. Haya, twende twende, nyosha mkono juu, pokea mwamba, pokea mwamba, nyosha mkono juu, twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, twende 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 twende, wote twende, kule nyuma, kule nyuma, twende twende twende, ehe, twende twende twende, ehe, twende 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 twende, nyosha mkono, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako tafadhali. Mheshimiwa Mbowe akiambatana na Mheshimiwa Yosefa Komba, mbunge wa wananchi jimbo la Muheza, nyosha mkono, nyosha, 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 twende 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 twende, pale pale pale, twende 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 twende, ehe, ehe, twende. Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Tutulie, chombo kinazimwa ndo kimefika hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeshazungumza na mimi nilikuwa namaliza, na najua tangu ulivyokwenda Kikunde, jimbo la Kilindi, ulibatizwa jina ukaambiwa ukiwa Tanga Freeman hatuwezi kuitamka, wewe ni Abdulrazak. Kwa hiyo tangu ameingia mkoa wa Tanga anaitwa Abdulrazak. Dada zangu mpo? Washikaji mpo? Mko tayari kuwa mashemeji? Si unajua raha ya Abdulrazak, si unaijua? Si mnaijua raha ya Abdulrazak? Mmoja ukiona unaongeza wa pili, watatu, wanne, ndio raha ya Abdulrazak, si ndio? Sasa tujiandae kuwa mashemeji watu wa Tanga. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kupoteza muda, ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Yusufa Komba ambaye ni mbunge wa wananchi wa Muheza mjini, lakini pia ndiye makamu mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini, awasalimie na wakati huo huo aweze kukaribisha kwa ajili ya kuwasalimia watu hawa Muheza. Wanakupenda sana na wanasema wanashukuru kwamba sio mambo ya waja leo waondoka leo, wamefurahi kwamba leo utalala. Asante sana, karibu Mheshimiwa Yusuf.
Muheza people! People! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe, mwenyekiti wetu wa kanda Godbless Lema, mwenyekiti wetu wa mkoa Baweje na katibu wetu Haule, viongozi wa wilaya mpaka kata na misingi. Ndugu zangu wa Muheza, kwa sababu ya muda sitakuwa na maneno mengi leo. Tulikuwa Amani na mwenyekiti, sasa hivi tumetokea Mkanyageni. Niwaombe, na kabla sijaongea la ziada nitoe tangazo. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye wilaya hii ya Muheza kumekuwa na vitisho visivyokuwa na kichwa wala miguu. CCM wanadhani Chadema kuwa Muheza ni kosa la jinai. CCM wanadhani bendera za Chadema zinawafanya wao waonekane wabaya kwa wananchi. Nataka niwaambie CCM ambao mko hapa, tumekuwa mara nyingi tunaenda polisi kutoa taarifa kuhusu bendera zetu zikishushwa, na tunajua wanashusha vijana wa CCM wenye njaa ambao wanatumwa na machawa wao. Tunajua kuna vijiwe vyetu mmevibomoa, mmevifuta. Tunachowaambia mnaotumwa, mnapotumwa kwenda kushusha bendera za Chadema ageni vizuri. Na ninawaambia na ninasema hili mbele ya polisi mliokuwepo hapa. Tumekuja kwenu mara nyingi kuwashtakia bendera zetu kushushwa, mpaka sasa hakuna hata mmoja amewahi kukamatwa amefanya hilo kosa. Sisi Wanashusha bendera zetu. Kijana atakayeshusha bendera yetu, kitakachomkuta atajua yeye na familia yake na waliomtuma. Hatushindi kufanya unyama, lakini tunaheshimu katiba. Sisi ni wastaarabu, sisi ni wema. Vijana wa CCM mnaotumwa kushusha bendera zetu na kuzichana, niwaombe kama mnapenda usalama wa maisha yenu, acheni. Na kwenye hili tumeona polisi hamtusaidii. Polisi kama hamtusaidii, tutajisaidia wenyewe. Sambamba na hilo, viongozi wa CCM, mimi natoka kata ya Genge, kuna diwani wa mwenda zake anaitwa Kisiki. Amekuwa anamtisha mwenye nyumba ambaye tumekodisha, tumeweka ofisi kwake. Jana nilifunga safari nikaenda kazini kwake nikamwambie. Bahati mbaya sikumkuta. Nasema leo kwa sababu tabia anayoifanya Kisiki mnaifanya na wengine. Sisi Chadema kuwa na eneo kwenye wilaya hii ni haki yetu. Na nimwambie Kisiki, kata ya Genge sio mali yake. Wananchi wa Genge sio mali yake. Anashindwa kutuchongea barabara, anashindwa kutuletea maji, anashindwa kutuletea shule, anashindwa kuleta madawa hospitalini, anapambana eti Chadema msiwapangishe, mimi nitarudisha hiyo hela, wafukuzeni. Namwambia Kisiki, mkataba wa upangishaji wa eneo lile ninao mimi, aje anifate. Mnashindwa kufanya majukumu yenu, mmeiba uchaguzi, mko kwenye madaraka, cha kufanya hamna, mna kazi ya kuhangaika na Chadema, mara bendera, mara ofisi, mara sijui maeneo ya mikutano. Iteni mkutano kama huu, waambieni wananchi mnayoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema hilo kwa sababu tunaelekea kwenye chaguzi, kwa sababu CCM wanadhani wakitutesa Chadema ndio wananchi watawapenda. Na niwaambie mabendera ya CCM mnayoyatundika, mwananchi mwenye akili timamu akiona bendera ya CCM anaona ukosefu wa dawa, anaona ukosefu wa maji, anaona ukosefu wa ajira, anaona kikokotoo, anaona maisha magumu. Kwa hiyo msijidanganye kama bendera zenu zina mvuto. Bendera zenu zinaakisi tabia yenu kwa wananchi. Mngekuwa mnajitambua msingezitundika kwenye miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, hapa Muheza tuna kero zetu. Kero za Muheza, lakini kero za nchi hii zinafanana. Lakini kero kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo nimekuwa nikikwambia ni changamoto ya migogoro ya ardhi. Wilaya ya Muheza imegeuka kilio kwa wananchi. Maeneo mengine wanapigwa risasi, wananyang'anywa maeneo yao, wanagombanishwa na wananchi wenzao. Halmashauri ya Muheza imegeuka walanguzi na walaghai wa ardhi ya wanamuheza. Kuna kitu kinaitwa Makazi Solution. Kimekuja Muheza kunyang'anya watu maeneo. Wanakupimia bila ridhaa yako, wanachukua 60% ya eneo lako, wanakuachia 40, wanakuambia kama unataka na hiyo 60 lipia hela. Lakini wa viongozi wa halmashauri wenyewe hawajapitisha kwenye baraza la madiwani Makazi Solution yapime viwanja kwenye wilaya ya Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shida, wafanyabiashara wana kero. Mfanyabiashara mmoja aliniambia alipaka rangi duka lake, kesho yake TRA wakaenda kumuongezea kodi. Yaani kupaka rangi duka tayari TRA wanajua umepata hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, karibu uongee na wanamuheza.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama.
Asante sana DJ, hebu rudia huu wimbo kidogo, wananchi wausikilize maneno yake.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kukuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante. Anasema hata simama maovu yakitawala.
Ndugu zangu wa Muheza, kwanza niwaombe sana radhi. Hawa ndugu zangu wananipangia mikutano kama vile mimi ni mashine. Huu ni mkutano wa 8 kwa siku ya leo. Hivi nimetoka Mkanyageni, lakini tunazungumza na maelfu ya Watanzania wa vyama vyote, wa dini zote, makabila yote. Sisi ni ndugu. Naomba niwakumbushe maneno machache kwa sababu muda nao umesonga. Ndugu zangu wa Muheza, siasa ni maisha yetu. Naomba kila mmoja wenu kwenye uwanja huu kakumbuke, kakariri, katafakari maneno ya Mbowe kwamba siasa ni maisha yetu, kwamba wanasiasa ndio wanaoamua tununue sukari bei gani, kwamba wanasiasa ndio wanaamua tutembee barabara za lami ama barabara za vumbi. Wanasiasa ndio wanaamua tunywe maji safi na salama ama tunywe maji ya madimbwini. Wanasiasa ndio wanaamua ajira kwa vijana wetu. Wanasiasa wanaamua watoto wetu wapate elimu ya namna gani. Wanasiasa wanaamua tulipe kodi kiasi gani, tutibiwe namna gani. Siasa ni maisha. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu wa Muheza, ukiikimbia siasa utaikuta kwenye bei ya sukari. Ukiikimbia siasa utaikuta kwenye bei ya luku ya umeme. Ukikimbia siasa utaikuta kwenye gharama yako ya maisha. Siasa ni maisha. Tuko ziara ya kanda ya kaskazini, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Tutafanya mikutano 135 kwa wiki tatu. Tuko katikati. Bado siku nyingine tatu za kumaliza mkoa wa Tanga. Tumepiga mkoa wa Tanga mikutano zaidi ya 45 mpaka sasa hivi. Peoples, Tanga ndio ambao mliamua kufunga ndoa ya mkeka na Chama cha Mapinduzi. Ndio sababu tumesema tunaingia Tanga kwa miguu miwili. Huko nyuma tuliachia Tanga wenzetu wa CUF, lakini fitna za utawala wa CCM wakaipasua CUF, ikawa vipande viwili, CUF ya Lipumba na CUF ya Maalim Seif. Maalim akazidiwa marehemu ndugu yetu hayati Maalim Seif, akaenda kujiunga na chama cha ACT. Kwa hiyo ukienda Zanzibar, vyama viwili vyenye nguvu zaidi ni ACT kwa sababu ya marehemu ndugu yetu Maalim Seif na Chama cha Mapinduzi. Ukija bara, siasa ya bara leo ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Kwa hiyo ndugu zangu wa Muheza, mnapaswa kuamua mnaendelea na CCM ama mnataka kubadilisha maisha yenu. Kwa miaka 60 ambako tumekuwa chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, wameshindwa kujenga elimu yetu, wameshindwa kujenga uchumi wetu, wameshindwa kuondoa umaskini wetu, wameshindwa kuondoa maradhi yetu. Tukate shauri, kwa sababu siasa ni maisha yetu. Tumezungumza mikutano mingi leo. Ninyi watu wa Kenya, ninyi watu wa Muheza mko jirani na Kenya. Nilikuwa Duga leo, njia kwenda Horohoro. Magari yote yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za shambani, yamebeba bidhaa kutoka Tanga, mahindi, maharage, machungwa, machenza, ndimu. Sijui mnanielewa? Yanakwenda wapi? Yanakwenda Kenya. Na Wakenya wanafanya nini? Kwanza Wakenya wanatuona sisi ni mazuzu. Tunawapelekea bidhaa za shamba, zinafika Kenya, wanajenga viwanda, wanabeba matunda ya Muheza, matunda ya Tanga, wanakwenda kuyakamua kule kwenye viwanda vyao. Watoto wa Kenya wanapata ajira, wananunua matunda ya shilingi 1000 mathalan, wanakwenda kujengea viwanda, watoto wao wanapata ajira, serikali yao inapata kodi. Wakishakamua matunda wanaweka juisi kwenye paketi, wanarudisha Tanzania, wanauzia 5,000. Hiyo ni akili matope. Wanachukua mahindi yenu, wanakwenda Kenya, wanasaga, wanayapa majina matamu matamu, chapa kitambi, chapa lishe, chapa msuli. Wakiwarudishia unga, chapa msuli, bonge ya unga kutoka Kenya, mnanunua mahindi yenu kwa shilingi 5,000, nyie mliuzia 1,000. Peoples, unauliza hawa viongozi wetu wanaona? Nimewaambia wananchi wa Tanga, nilikuwa na Manga, nilifanya mkutano na Manga pale kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, upande wa Tanzania ambako Kenya ni kama kwenye helikopta pale. Na wauliza wananchi wa Namanga, hebu nielezeni kilicho bora kwenu kuliko wa Kenya. Wakaniambia, mwenyekiti Mbowe, hakuna chochote tunachoweza kuringa mbele ya Wakenya. Sikuamini. Wakasema watoto wetu wote wanakwenda kusoma Kenya. Tukitaka maji safi na salama tunahemea Kenya. Kenya mfuko wa simenti shilingi 10,000 ya Tanzania, kwetu 22,000. Bidhaa za Kenya ni rahisi kuliko kwetu kwa 40%. Malori yanakwenda Kenya kupeleka bidhaa za shamba, tunarudisha bidhaa za viwandani. Wenzetu wana uhuru kuliko sisi. Nikawauliza, sasa mnatakaje? Kijana mmoja alikuwa anaonekana ameshatoa loki saa 4 asubuhi, kashapiga viroba vyake vya kumtosha, akasema tuhamishiwe Kenya. Walicheka hivyo hivyo kama ambavyo wenyewe mmecheka. Mimi nikafikiri utani. Nikasema mwenzetu amechoka jamani, muhurumieni tu. Wakaniambia sio amechoka, hiyo ndio hisia yetu wote. Nikauliza, hebu niambieni ndugu zangu wa Tanzania, ni wangapi miongoni mwenu mnatamani mngekuwa wa Kenya ama muhamie Kenya? Huwezi ukaamini, wananchi wote, wanawake, wanaume, watoto walinyosha wote vidole juu kwamba tunakuwa na umasikini mpaka tunatamani vya jirani. Kwa nini sisi tuna umasikini kuliko Kenya? Kenya wana robo ya rasilimali za Tanzania. Kila nilikopita hata leo, wananchi wanaopakana na mbuga za wanyama wote wanalalamika, tunauawa na tembo, tembo wanaua wananchi. Nimetoka Maramba, tembo wanaua wananchi. Unawaambia maana yake ni nini? Wanasema tembo anatoka Mkomazi, tembo anataka Tsavo, mbuga ya Tsavo kule Kenya, wanakuja Tanzania wanaua raia. Kenya wana mbuga kama sisi, lakini tofauti ya Kenya na Tanzania, wakati Tanzania wanyamapori wanatesa wananchi, Kenya wanadhibiti wanyamapori. Mbuga zote za Kenya huwezi kusikia mwananchi Mkenya ameingia mbuga ya wanyama au wanyama wameingia kwa raia, kwa sababu wameweka uzio wa umeme. Tunauliza Tanzania, tembo miaka 60 wanaua wananchi, mnashindwaje kuweka fensi ya umeme kulinda wanyamapori na kuwalinda raia wetu? Kwa hiyo kila kijiji kinachopakana na hifadhi za taifa ni kilio, kusaga meno. Ndugu zangu wa Muheza, muda hautoshi. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu, lakini hatuna sababu ya kuendelea kulalamika. Lazima tufike tuchukue hatua. Nimewaambia Siasa Tanzania leo ni mapambano ya Chadema na CCM. Mwenda zake alijaribu kuua vyama vya upinzani, akaviua vingine vyote. Kwa Chadema tulimkatalia, tukakubali watu wetu wauawe, watu wetu wakafungwa, watu wetu wakapigwa risasi, tukapita madhira mbalimbali, wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Sasa tumeanza zama mpya. Tunataka Tanga iamke, Tanga iache kuwa wateja wa CCM. Tanga ina majimbo 12, majimbo yote 12 yanalakwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmeachia kazi hii mkaona ni kazi ya viongozi na sio kazi yenu, wakati nawaambia siasa ni maisha yenu. Tunataka mwaka huu tuanze kukijenga chama chetu, tukiimarishe kwa serikali za mitaa, kwa madiwani. Nikiangalia sura hizi na waona watu wema madiwani hapa, na waona wenye viti wa serikali za vijiji, na waona wenye viti wa serikali za mitaa, na waona wabunge, na waona wenye viti wa chama chetu. Hawa viongozi wetu wa wilaya waliopo hawatoshi. Tunataka tutafute viongozi wengine wawasaidie hawa. Tutengeneze jeshi moja la kuikomboa Muheza, la kuikomboa Tanga. Wangapi mnakubaliana na mimi? Nyosheni kidole juu. Okay, sasa namalizia. Nataka niwaone vijana jeuri, wanaojiamini, wanaoaminika, wanawake kwa wanaume, ambao tunakubaliana tutafanya nao mafunzo maalum namna ya kuijenga Tanga vizuri. Tujenge siasa ya upinzani itakayoleta tumaini jipya la uchumi, uchumi wa wananchi wa Tanga, uchumi wa nchi yetu, ajira kwa vijana wetu. Ni wangapi mnajitolea kuwa viongozi katika chama hiki? Wale ambao mnajua mna uwezo wa kiuongozi, sio ubabaishaji. Mpo? Haya, nataka nione hapa, mje hapa, tuchuje hapa hapa mbele ya wananchi, wale viongozi ambao mnafikiri mna sifa ya kuhakikisha kila kitongoji kinaimarishwa kichama.
Malamba, sio? Jimbo la Mkinga, sawa? Ndugu zangu, leo ni mkutano wetu wa tano. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye mikutano mingine. Ngoja niangalie hapa. Tunakwenda Amani, Mkanyageni, na baadaye tunafunga mkutano wetu Muheza mjini. Na ni bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, na ni aibu sana kwamba una serikali yenye chama tawala kilichokaa madarakani kwa miaka 63, alafu bado wanaweza wakaogopa mikutano ya hadhara na serikali ni yao. Aibu sana hii. Na nyie watu wa Tanga, naomba mnisikize kwa makini sana. Watu wa Tanga, tunataka tuongee mambo serious kuhusu nchi yetu. Tumetoka hapa Daruni, tumetoka leo ni siku ya 4 tuko mkoa wa Tanga. Hakuna mkoa uliobarikiwa na Mungu rasilimali kama mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una madini karibu yote. Mkoa wa Tanga matunda yote yanatoka Tanga. Mkoa wa Tanga kuna katani. Mkoa wa Tanga kuna bandari. Mkoa wa Tanga kuna mbuga za wanyama. Mkoa wa Tanga kuna boda. Mkoa wa Tanga ni mkoa wa utalii, ni mkoa wa kilimo, lakini hakuna mkoa watu wamefanywa kuwa maskini na Chama cha Mapinduzi kama Tanga. Hawa wanaofanya kiherehere hapa, unaweza kukuta nyumba zao juu ni majani, na maisha yao ukichukua wote wao ukawajumlisha, madarasa yao hayafiki form 4.
Kuja vile vile kuwapigania hao hawajitambui. Mkoa wenye rasilimali nyingi, mkoa wenye ardhi nzuri, wenye bahari, mkoa ambao kila kitu kinaota, nyumba za wakazi wake za majani. Alafu tunafanya kazi halali ya siasa. Hata uwanja ungekuwa sio wa CCM, ungekuwa wa Samia, wacha CCM, ungekuwa wa Samia ama Waziri Mkuu Majaliwa. Mnataka tukatue vyumbani mwenu? Ujinga gani huu? Na askari mnaruhusu mambo ya kijinga haya? Hata kama ni uwanja wa CCM, sisi ni nani? Sisi ni nani? Ujinga gani huu? Samia rais, Samia mwenyekiti wenu wa chama, tulimwalika kwenye mkutano wa baraza la wanawake akatoa na zawadi. Uwanja wa baba yenu, uwanja huu puuzi kabisa nyinyi. Mambo ya kipumbavu. Hawa watu wataleta fujo nchi hii, wataleta fujo. Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje? Alafu polisi wako hapa, wanaona kuna kiongozi wa upinzani anakuja hapa kufanya mkutano, wanazuia watu wasifanye mkutano. Sisi ni Wasudani? Sisi ni majambazi? Sisi ni chama cha siasa, sio? Acheni mambo ya kijinga nyinyi. Hatuko hapo kwa bahati mbaya. Hii helikopta inaruka kwa kuruhusiwa na control tower Tanga. Helikopta haiwezi kuwa juu kama Tanga makao makuu ya airport Dar es Salaam haioni helikopta. Helikopta haiongozwi na trafiki, helikopta inaongozwa na control tower. Wanajua tunatua hapa, tunatua Daruni, tunatua Handeni, tunatua kila mahali. Alafu wanatokea watu wanasema msitue hapa. Usalama wa taifa, najua mko hapa. Kuna watakaoleta vita nchi hii sio vyama vya upinzani, ni CCM. Ni CCM. Fujo za nini? Kaa sikiliza. Juzi Handeni kwenye mkutano wetu amekuja mkuu wa wilaya Handeni. Ni chama gani? Na tukampa nafasi ya kuhutubia na akasema sera zake. Alivyomaliza tukamchapa vitasa akatembea. Hiyo ndio siasa, sio? Sasa watu wa Malamba, tumekuja kuongea hapa. Tumekuja kuongea hapa. Naomba mnisikize kwa makini kwa dakika 5. Alafu nimkaribishe Mwenyekiti Mbowe, mturuhusu twende Mkanyageni Amani na tukamalizie mkutano wetu mmoja. Sawa? Kesho tunaanza Korogwe. Kesho kutwa tunakwenda Lushoto, tunakwenda Same, tunakwenda Kilimanjaro, Simanjiro. Tutawachapa juu, tunawachapa chini, tunawachapa katikati mpaka walegee. Tanga naomba mnisikilize. People, Tanga naomba mnisikilize kidogo. Nchi yetu imepata uhuru mwaka 1961. Naomba msikize, naongea sera sasa. Na nilikuwa nakemea, sasa naongea sera. Naomba msikize ndugu zangu. Watu wa Mkinga naomba mnisikilize kwa makini sana. Ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza natembea jimbo hili. Na leo angalau nimetembea kata tatu. Nimetembea hivi toka tumeanza Jumamosi, nimetembea mkoa wa Tanga kwa helikopta karibu wote. Ndugu zangu, nimeona umaskini, nimetoka Daruni. Unaweza ukafikiri nchi imepata uhuru jana. 70% kwenye mkutano watu wazima na watoto wako peku. Maisha magumu, hali mbaya. Unatembea Tanga, roho inakuuma, inavuja damu, kwamba mkoa uliobarikiwa sana na Mungu, Tanga imebarikiwa kuliko mkoa wote Tanzania.
Rasilimali, lakini hakuna watu wanaishi maisha ya kimaskini kama mkoa wa Tanga. Na kazi hii ya tunaofanya ni kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Sisi wala tugombani na hivi. Sisi tumekuwa na ugomvi na watu wote wanaozuia nchi hii isifanikiwe. Tumegombana Magufuli, tunagombana Samia, tunagombana Majaliwa kwa hoja, kwa sababu nchi inaumia, watu wanazidi kuwa maskini, watoto na wajukuu wa nchi hii watakuwa maskini siku hadi siku. Alafu tunazunguka kunadi sera, kuna watu wanataka kuleta fujo. Subiri tukitoka, ita jukwaa lako, soma watu wako na makarai, leta hapo, ongea. Si ndio hivyo? Siasa maana yake Chadema wanaongea. Chadema wakishaongea, ukafikiri Chadema wameongea uongo, wakishaondoka na wewe unapeleka barua polisi, unawapa taarifa, na mimi nitakuwa na mkutano, unakuja kujibu hoja, hauji na fimbo. Unawaambia wananchi kile kilichosema sio kweli, sisi sio maskini, hatuna nyumba za manyasi. Hayo mnaona manyasi ni vigae, ndio mnakuja mnasema hivyo. Sasa Mkinga, mimi nimepata hasira kidogo. Tukimaliza ziara hii mimi narudi kuweka timu hapa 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 hapa, alafu hata nikija mwenyewe hakuna mtu wa kunifanya chochote. Majaliwa waziri mkuu hawezi, Rais Samia hawezi, bunge lote haliwezi. Mimi namheshimu Mwenyezi Mungu na haki peke yake. Mmenielewa? Mmenielewa? Sasa ndugu zangu, sasa hivi ni saa 9 na tuna mikutano mitatu na tunataka kwenda Handeni. Naomba tufanye jambo moja. Nimkaribishe mwenyekiti Mbowe aongee na ninyi, alafu mturuhusu tukimbie tukaongee na wenzenu. Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu. Ongeza sauti kidogo DJ. Nafikiri sauti inakuwa chini kidogo.
Kwanza naomba tuelewane. Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Maramba, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la aibu tena la kishamba sana kwamba tumekuja Maramba leo kuzungumza na Watanzania wenzetu wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, kwa sababu sisi ni Watanzania. Unapokuta mambo ya kishamba shamba kwamba kuna mtu mshamba mmoja hivi anaweza akafikiria ardhi ya Maramba ni ya babake au ya mamake. Naomba mtulie wananchi. Iko hivi, vyama vya siasa, vyama vingi vya siasa kwenye nchi yetu vinafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi ya vyama vyote vya siasa ni halali. Hilo la kwanza. La pili, tunapokuja Maramba tunazungumza na Watanzania wote wakiwemo wa CCM. La tatu ni ujinga wa kiwango cha lami kufikiria kwamba eti hawa hawa wote ni wanachadema. Hivi haya maisha vyama vinapita.
Maramba na watu wake na uwanja huu walikuwepo kabla ya CCM, walikuwepo kabla ya Chadema na wataendelea kuwepo. Mnakusanyana, mnavaa nguo zenu sawa, mnalalamika, mnapenda kubebwabebwa. Wezi wakubwa wa kura nyinyi. Mimi nakwenda Ikulu, nakaa na mwenyekiti wenu Samia, itakuwa nyie CCM na wenyewe nyie. Mbunge wenu Kitandula, mpigieni Kitandula, mwambie Mbowe yuko Maramba. Kwanza atawashangaa hata jeuri ya kusimama kupinga mkutano wa Mbowe mnapata wapi nyie? Unajua hawa watu wameonea sana wananchi. Watu wa CCM wa design hii wanaonea sana wananchi, na ndiyo sababu nchi yetu haiendelei. Ujinga na ushamba tu. Wacha Chadema waongee, CCM wakija waongee, wakija CUF waongee. Mnagombania uwanja, watu wanataka maendeleo, nyewe mnang'ang'ania uwanja. Ujinga, ushamba, mnawasumbua askari wetu bure. Askari wetu wana mambo ya msingi ya kufanya, kupambana na ujambazi, kupambana na ulanguzi, kupambana na wizi. Nataka wazuie na uwanja. Askari hawana kazi hawa. Ushamba gani huu? Hivi hawa wananchi hawa ndio mnaomba kura zao, hamtaki watumie uwanja, mnawaongozaje nyinyi? Mnaleta ubaguzi wa kiitikadi, ujinga. Uwanja wetu dadeki. Maramba oye! Ndio sababu nchi haiendelei, shauri ya watu kama hawa. Ngoja turudi kwenye hoja ya ndugu wananchi. Nina dakika chache za kuzungumza kisha niondoke. Ndugu zangu wa Maramba, Maramba peoples, ndugu zangu wa Maramba, kabla sijaja hapa nilipewa kero za Maramba. Tuzungumze maisha yetu. Naomba nizisome. Kama ni za kweli mtaniambia ni za kweli, kama sio za uongo mtaniambia ni za uongo. Sawa sawa. Migogoro ya ardhi, kwani hawana maeneo ya kutosha kulima. Wamezungukwa na kambi ya JKT, shamba la mbegu, msitu wa Mtae. Shamba la mbegu halitumiki lote, hivyo wanaomba wamegewe eneo kwa ajili ya kilimo. Ni kweli haya mambo mnataka? Tutazungumza na wanahusika akiwemo mbunge wenu naibu waziri. Pili, uchimbaji madini katika mlima wa Usambara kunatishia uhai wa vyanzo vya maji vilivyopo eneo hilo. Ni kweli? Tatu, TASAF wazee wanatumikishwa kuchimba mitaro na barabara. Ni kweli? Ndugu wananchi, ni kweli hiyo? Ni kweli hiyo? Peoples. Nne, kata Mwindulo hawana maji ya bomba wakati ndio penye mto Mzigu ambaye anapeleka maji Tanga mjini. Ni kweli? Tembo kuharibu mazao ya wananchi na hakuna fidia. Kweli? Barabara ya Daluni Mtamba mpaka Tanga ni mbovu sana, nyakati za mvua haipitiki. Ni kweli? Uraia, Wakamba wanaitwa Wakenya wananyimwa vitambulisho vya NIDA. Ni kweli? Ni kweli wananchi? Afya, kituo cha afya cha Maramba kumwona daktari ni shilingi 3,000, kitanda ni shilingi 3,000, na sasa kila kaya inatakiwa kuchangia 2,000 kwa ajili ya ujenzi wa mochwari. Ambulance kwenda Bombo Hospital ni shilingi Ni kweli? Sasa ndugu wananchi, tulia mama, tulia, tulia tafadhali kina mama, hebu acheni ushabiki. Tulia mama. Ndugu wananchi, tunapokuja kwenu kama chama cha siasa, tunatambua nchi yetu inatawaliwa, inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya chama cha siasa ni kupaza sauti, watawala wasikie, wasikie kilio chetu wanapotutawala, tukawa walipa kodi, tunategemea huduma kutoka kwa serikali. Serikali inapojenga madarasa, inapojenga zahanati, ikatoa maji na elimu, sio msaada kwetu wala sio hisani kwenu, ni wajibu wa serikali. Sasa tunategemea sisi tukinyanyua sauti, wale wakawaambia mabosi wao kwamba Maramba inaondoka na Chadema. Msipokaa vizuri mguu sawa, Maramba yote inahamia Chadema. Au uongo jamani? Na kwa taarifa yenu nitawaonyesha leo hapa action namna ambavyo tunasepa na Maramba. Ipo. Sasa mnaleta ushamba ushamba tu, wivu. Hamwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Mkiona Chadema wameleta chopa, na nyinyi leteni chopa kama ubavu mnao. Mnazuia helikopta kwa mikono? Ushamba mkubwa. Wana CCM, tambueni, sisi ni raia wa nchi hii, tuna haki katika taifa hili. Sasa nirudi kwenye hoja zote za msingi. Ndugu zangu wa Maramba, tuko kwenye ziara ya mikoa minne: Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Tunazunguka maeneo mengi. Leo nafanya mikutano kwenye mkoa wenu wa Tanga, jimbo la Mkinga na jimbo la Muheza. Nimeanzia Mwakijembe, nikaenda Duga, nikaenda Duluni Maluni kule Kibaoni. Leo hii sasa niko Maramba na nitaendelea mkutano wangu wa mwisho Muheza mjini, mikutano 8 kwa siku ya leo. Sina muda wa kukaa na kubishania uwanja. Tunahitaji kukutana na Watanzania wenzetu wa vyama vyote, tuzungumze nchi yetu, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Ndugu viongozi wa CCM na wana CCM mlio mahali hapa, msiendekeze ugomvi wa kiitikadi, ni ujinga. Nchi ni yetu wote. Hawa Watanzania hawa, yawezekana jana walikuwa CCM, kesho wakawa Chadema. Hata hapa kuna waliokuwa CCM, kuna waliokuwa CUF, leo wako Chadema. Hakuna uadui wa kudumu kwenye vyama vya siasa. Acheni ushamba nyinyi. Peoples, tunahitaji kushindanisha sera ili wananchi wetu wakapate neema. Amesema Lema hapa, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa, lakini Tanga inabaki nyuma kwa sababu ya utawala. Maramba, niwaambie kitu kimoja. Nimewaambia wananchi wa Dunga kule, barabara inayokwenda Horohoro, Duga, kila gari inayokwenda mpakani, nisikilizeni, imebeba miogo, imebeba mahindi, imebeba matunda, imebeba mchele, maharage, imebeba bidhaa za mashambani kutoka Tanzania kwenda Kenya. Magari yanayotoka Kenya kuja Tanzania yote, hakuna aliyebeba mahindi, hakuna aliyebeba matunda. Magari yanayotoka Kenya kuingia Tanzania yote yamebeba bidhaa za viwandani. Nisikilizeni, na hawa CCM wajibu ni hivi: tuna vijana kila mwaka wanazaliwa, tunazalisha vijana wenye shida ya kazi 1,600,000 kwa mwaka, kila mwaka, na Ongezeka. Wanaomaliza darasa la 7, wanaomaliza form 4, wanaomaliza form 6, vyuo vingine vingine ikiwemo VETA, mpaka wanaomaliza vyuo vikuu. Uchumi wetu hauna uwezo wa kuajiri vijana wote. Na vijana wanaopiga ambao ni wapiga kura wenye umri wa miaka 30 na kushuka ni 65% ya wapiga kura wa nchi hii. Sasa sikilizeni, ndio sababu muelewe kwa nini tunalalamika. Ukiona lori inapandisha machungwa Kenya ya Tanga, wakifika Kenya kuna viwanda vya matunda vinakamua machenza, vinakamua machungwa, vinakamua mananasi. Viwanda vile vinaajiri watoto wa Kenya. Sijui mnanielewa? Mnauzia wa Kenya machungwa ya shilingi 1000, wanayakamua kule kwao kwenye viwanda vyao, watoto wao wanapata ajira. Wakishakamua wanapandisha tena lori, wanarudisha juisi Tanzania. Mmewauzia matunda kwa shilingi 1000, wanawarudishia juisi kwa shilingi 5000. Tuna akili wa Tanzania kweli? Tunapeleka mahindi Kenya, wanakwenda kusaga kwenye viwanda vyao, wanaweka kwenye mifuko, wanaoturudishia unga wa mahindi. Mmewauzia mahindi 1000, wanawauzia unga wa 1000, wa 5000. Akili matope. Serikali ingekuwa makini, mkoa wa Tanga kungekuwa na viwanda vya kutosha kusindika matunda yanayotoka Tanga, watoto wa Tanga wasingekuwa na shida ya ajira. Tungepeleka Kenya juisi na sio matunda ghafi. Ni swala la uchumi, ni swala la akili. Sasa haya mambo ni ya kuzungumza, tupige kelele, dunia isikie, watawala watambue kwamba wananchi wanaumia. Mchezo wenu CCM ni mauti kwa watoto hawa. Njoni mjibu hoja hapa, sio mnakuja tu mnazuia uwanja. Kweli miaka 60 baada ya uhuru mnang'ang'ania uwanja. Tena uwanja wenyewe huu maskini ya Mungu ni kama Mungu alivyoumba tu. Lakini ndugu zangu wa Maramba, tutoke huko, wasameheni kwa sababu hawajui watendao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahitaji kufunga ndoa za mikeka na watu design ile, maendeleo mtapata wapi? Ngoja niwaambie Tanga, mwaka 2015 uchaguzi. Tulia mama, mbona mnamuka? Uchaguzi, ndugu wananchi wa Maramba, wa mwaka 2015 mkoa wa Kilimanjaro una majimbo 9 ya uchaguzi. Katika majimbo 9 ya uchaguzi mkoa wa Kilimanjaro, Chadema tulishinda majimbo 7. CCM akambulia majimbo mawili, la Same Mashariki, Same Magharibi na la Mwanga. Basi mkoa wa Arusha wenye majimbo 7, CCM aliambulia jimbo moja la Ngorongoro. Ukienda Mbeya, ukienda Njombe, Rukwa, Songwe. Chama hiki kimejengwa leo, sio chama cha Mbowe, hiki ni chama cha wananchi. Chama hiki ni kimbilio la Watanzania wanaojitambua.
Haki. Ndugu wa Maramba, chama hiki usikikimbilie kwa sababu ya sura ya Mbowe, kikimbilie kwa sababu ya misingi yake. Hiki chama kimejengwa kwenye misingi minne. Msingi wa kwanza, chama hiki kinapigania haki, kinaamini haki kwa watoto, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa kina mama, haki kwa wazee wetu, haki kwa wakulima, haki kwa wana CCM, haki kwa askari wetu, haki kwa kila mtu. Hata maandiko matakatifu yanasema haki ulinyanyua nini? Kulinyanyua taifa. Msingi wa pili wa chama chetu ni chama kinachopigania uhuru wa watu. Tunawataka watu wawe huru. Kama ni uwanja huu, watu wautumie kwa uhuru bila kugombana. Wakija CCM wautumie kwa uhuru wao, wakija Chadema wautumie kwa uhuru wao. Hatutaki mambo ya kugombana wenyewe kwa wenyewe juu shamba. Yawezekana baba yuko CCM, mama yuko Chadema, mtoto yuko Kafu. Uongo jamani? Hiyo familia mnagombana. Unajua vijitu vya CCM tatizo vinajisikia vina nguvu sana ya power. Piga picha vizuri kama na Mbowe huyu. Kitambi cha miogo. Unajua hawa yani nini? Na polisi niwaambie, mnaponzwa na hawa wezi wa kura hawa. Ngoja mama, ngoja. Hawa CCM, tulie mama tafadhali sana. Anyway, niachane na vijembe, niendelee. Nimesema chama hiki kimejengwa kwenye misingi minne. Msingi wa kwanza nimesema ni haki. Msingi wa pili, uhuru wa watu. Msingi wa tatu, demokrasia. Demokrasia ni mfumo wa kuwapata viongozi kwa chaguo la kura za watu, kura halali. Nakumbuka mwaka 2019 hawa CCM hawa waliongoa wagombea wa vyama vya upinzani nchi nzima, uongo kweli? Wakachukua nafasi za wizi tu. Sasa tunatuma mijizi bungeni, tunatuma mijizi kwenye halmashauri, tunatuma mijizi serikalini. Mwizi wa kuku na mwizi wa kura wote ni nani? Chama gani kinakuwa na sifa ya kuitwa wezi wa kura? Msingi wa mwisho wa chama chetu, msingi wa mwisho wa chama chetu ni chama kinachoamini katika maendeleo ya watu. Watanzania wote wana kiu ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Maramba, nimalizie kwa kusema ili tusiwaruhusu tena CCM kupita na kutawala Tanga kama mali yao, lazima tuimarishe Chadema. Kule kwetu kule tumepambana na majamaa haya yanatuheshimu, yakituona napiga saluti. Lakini Tanga bado nimesema mmefunga ndoa ya mkeka na mijamaa ya mboga mboga. Kwa hiyo cha kufanya lazima tujipange, na leo nataka tujipange hadharani ili wajue kwamba Chadema tunajiamini na tuna watu, tuna watu na tuna Mungu. Au vipi jamani? Au mnasemaje washikaji? Mnasemaje wazee wangu? Wangapi tuko pamoja? Moja kidole juu. Haya madama, angalieni kwa mwaka huu wa mwibi kura ngo dadeki. Viongozi wa chama wa Maramba waje hapa. Viongozi walioko wa Maramba waje, njoo njoo hapa juu, wala msiogope. Peoples. Ni hivi, nisikilizeni kwa makini kama na Mbowe anaongea. Okay, sawa. Nikiangalia sura za viongozi wangu hawa, Wamefanya kazi ya kukilinda chama hiki sana. Lazima tuongezee nguvu ili chama hiki kiimarike zaidi. Uongo kweli?
Good evening, Kenya. Welcome to this live broadcast by Joint Media Houses. We are coming to you live from State House, where tonight President William Ruto is going to speak to the nation through the media. 6 media houses are present in State House today, and we are going to be engaging with the president on a number of issues, of course, that affect the country. Mr. President, thank you very much for welcoming us to State House, Nairobi.
Karibuni sana.
Lively place. We've had some water and some tea. Asante sana. We're going to have about 90 or so minutes of a conversation, and I just want to introduce us. We have 6 media houses present tonight.
Okay.
My name is Eric Latif from Spice FM and KTN, and my colleagues are going to introduce themselves.
Good evening, Mr. President.
Good evening.
Ayub Abdikadir Abdi, Citizen Television and Royal Media Services by extension. Thank you.
Thank you, Abdi.
Hujambo Rais na hamjambo wa Kenya. Jina langu ni Nancy Okware kutoka kwenye shirika la utangazaji humu nchini KBC.
Hujambo Rais.
Sijambo.
Jina langu ni Daniel Kitu kutoka K24, shirika la Media Max Network Limited.
Thank you, Daniel.
Good evening, Mr. President.
Good evening.
And good evening, Kenyans. My name is Eric Munene from Cape Media, comprising of TV47, Radio 47, and TV47 Digital.
Thank you very much, Eric.
Masalheri Mheshimiwa Rais na Wakenya hamjambo. Mimi naitwa Lofty Matambo kutoka NTV chini ya shirika la Nation Media Group ambalo pia liko na uchapishaji wa magazeti kadhaa ikiwemo Taifa Leo na The Daily Nation. Asante kwa kutualika.
Karibu sana, Lofty. That's a very interesting name.
Asante.
He's representing the lofty idea. Mr. President, you look well, and there are people who've been commenting. One of the first questions that we're told to ask you is, ask the president, what's his exercise regimen, or is it diet?
Well, I have, I had an original, fit that ran amok the last 1.5 years or 2 years because we went into elections. And when you have elections, you have a lot of pressure. Sometimes you take out the pressure on food. And you have to do this and that, and you don't have time to go exercise. And sometimes you eat because you don't know when you will find the next meal. So sometimes you overeat. So I decided to cut it down because ile kibarua niko naye si kidogo.
Yeah.
So you need to be alert. Ndio kazi iweze kusonga.
Asante sana. Our first topic for tonight is on the state of the economy, the cost of living, and of course, Kenya Kwanza's first budget. My colleague Ayub will take the first question.
Excellency, Mr. President, I want to take you back to what you said on the 26th of July, 2022, during the presidential debate.
Yes.
Before the elections. To quote you, you said, we can limit the taxation on fuel. Take, for example, VAT, which you said, I think we need to rethink about it. That was the UDA presidential candidate. President William Ruto, months later, is proposing to Parliament to raise it to 16%. Why the double speak, Mr. President?
Thank you very much. Let me start this way. And allow me to give you a bit of context. When I came into office, I did three things the first day in my office that I had committed to the people of Kenya. Number one, I made sure that port operations that were unnecessarily moved from Mombasa were returned. Number two, I made sure that our police have financial independence. Number three, I appointed the judges That were supposed to have been appointed, and I committed that I will expand the budget of the judiciary. If you look at the budget this year, we have added an extra 4 billion shillings to the judiciary. When I came into office, I found a huge crisis of fuel. In fact, before even I came here, immediately the results were announced. Amongst the first people to come and see me were oil marketers. And they told me, we are in a crisis. We are going to have a stock out because we cannot have fuel. Government has told us to sell fuel subsidized, but they haven't paid us. The government owes us 65 billion. So that whole subsidy story you hear, it was just a pledge. So I found that we had a 65 billion shilling subsidy to pay. Meanwhile, our financial situation was very bad. And by the way, that subsidy was accumulating at 15 billion shillings every month. I don't know whether you appreciate the magnitude of that. So when I came into office, I looked at it, and the one thing that I did that in retrospect was the right thing is to have an economic team around me. So we sat down, we went through the numbers, and finally we discovered that there wasn't actually a fuel problem. It was a misdiagnosis. The problem was an economic and much more a dollar problem, because there was fuel that had come, but the oil marketers could not find the dollars to go and buy.